Hivi inakuwaje pale ambapo umeona video kwenye status na ukaipenda halafu hujui jinsi ya kuidownload? Sasa leo nataka nikuonyeshe trick ambayo ni very simple ambayo itakuwezesha kudownload video yoyote ile ya WhatsApp status. Sasa kitu cha kwanza ni lazima kwanza uende kwenye status ukaiangalie kwanza hiyo status husika. Kwa hiyo mimi nitaingia hapa kwenye status zangu. Haraka haraka niangalie ipi status ya nani. Ngoja niangalie status ya huyu ndugu yangu Lukamba. Okay. Bwana Lukamba Lukawise bwana ameshare status hapa, hiyo ya kwanza inaenda, ya pili ya huyu mzee, ngoja naongeza sauti hapa usikie.
Hatua za kinidhamu ambazo pengine zitapelekea kuharibu biashara yao na kuharibu utu wao pia kwa ujumla.
Yeah. Huyu mzee
Ya watafute biashara nyingine ambazo ziko nyingi tu ambavyo bidhaa zenye hazina.
Okay. Nitaangalia na nyingine, nitaangalia na nyingine. Okay. Labda sasa nimesema kwamba na
Hizi mambo za kitambo, mdogo wetu, wewe ukishakuelewa mambo ya dogo
Okay, sawa sawa bwana Lukamba. Sasa labda tuseme nataka ni download ile video ya mwisho ya bwana Lukamba alikuwa anaonyesha pale masontojo urojo, unajua ule mtu anali ule kama mpembe mpembe hivi ule anapenda kula urojo urojo ule. Kwa hiyo unaingia kwenye application zako za kama kawaida za simu, unakwenda kwenye sehemu imeandikwa file. Okay. File ikifunguka unakuja kwenye sehemu ambayo imeandikwa internal memory. Okay. Ukishafika hapa kwenye internal unachagua Android. Okay. Ukishafungua Android unakuja kufungua media. Tunakwenda pamoja. Okay, ukishafungua media unakwenda hapa hii option ya nne ambayo imeandikwa com.whatsapp. Okay. Utaiclick hiyo com.whatsapp and then utafungua WhatsApp business. Okay. Sasa ukishafungua hapo unashuka chini tena unakuja kwenye hii iliyoandikwa media. Okay. Ukishafungua media inakuonyesha sasa vitu gani ambavyo tunataka kudownload, kama unataka status za juzi, za lini, za lini, lakini mimi nataka status za leo. Kama unavyoona hapa imeandika statuses 6 minutes ago. Hizi ndio ambazo tunazihitaji. Kwa hiyo utaklik hapa kwenye statuses 6 minutes ago. Kwa hiyo unaweza kuziona status zote ambazo nimeziangalia 6 minutes ago. Yule mzee huyu hapa, you see. Ehe, nilikuwa nasema sasa nataka ni download hii ya misosi hii alikuwa anaonyesha Lukamba. Kwa hiyo nitaiclick kuweza kuiangalia. Yes.
Hizi mambo za kitambo, mdogo wetu, wewe ukishakuelewa mambo ya dogo dogo.
Sawa sawa, nimeshaiona. Kwa hiyo unachofanya sasa hapa, make sure kwamba kuna folder ambalo unakuwa umelitengeneza kwenye home screen yako ambapo unataka kwenda kucopy hii video. Kwa hiyo unachofanya kwenye hizi dot tatu kushoto, una click hizi dot tatu kushoto, alafu unakwenda kwenye option ya copy to. Okay, ukishabonyeza copy to itakuletea internal storage, utaiclick and then unatakiwa utengeneze folder mpya. Kwa hiyo mimi nitakachofanya hapa nita create new folder, add new folder, ambayo hiyo new folder utaita labda vituko tu. Okay. Vituko tu. Okay, and then utakliki copy to folder. Alright, perfect. Unaona imesema one file copied to vituko tu. Sasa ili folder lazima ulikute, inatakiwa ulikute kule kwenye home screen. Usipolikuta kule kwenye home screen basi hapo ya kama unavyoona hili hapa limekuja folder la vituko tu. Kwa hiyo unaliclick, unakuwa unaifungua hii video. Kwa hiyo maana yake sasa hivi hii video ipo kwenye simu yangu.
Hizi mambo za kitambo, mdogo wetu, wewe ukishakuelewa mambo ya dogo dogo.
Okay. Kwa hiyo hii video ipo kwenye simu yangu, kwa hiyo na mimi naweza nikaichukua nikaitumia kwa namna yoyote ile.
Hizi mambo za kitambo, mdogo wetu, wewe ukishakuelewa.
Okay. Labda kama unavyoona kuna video moja kwenye folder ya vituko, labda niongeze video ya pili kuja kwenye hii vituko. Kwa hiyo utaratibu ni ule ule, utaingia kwenye files, unachagua video nyingine, labda tuseme labda nataka nichague video gani hapa nyingine, labda okay, Nataka nichague video ya huyu mzee ambaye alikuwa anaongea
Viondoa sokoni vitu vinginevyo, tukifika tutachukulia hatua za kinidhamu ambazo pengine zita
Anataka kuwachukulia watu hatua za kinidhamu. Kwa hiyo unabonyeza hapo pembeni hivi vyote vitatu and then una copy to. Okay, unabonyeza internal memory. Unatafuta lile folder la vituko, vituko itakuwepo tu hapa somewhere, vituko tu ili hapa kama unavyoliona limeshajiweka hapa. One minute ago una click and then unaandika copy, una click copy here. Kwa click copy here kama unavyoona hapa, one file copied to vituko 2. Kwa hiyo utakaporudi kwenye home screen yako kule kwenye nanilii kwenye file ya picha zako, basi utaweza kuona kwenye vituko 2 imeongezeka video ya pili ambayo ipo kwenye simu yako.
Viondoa sokoni vitu vinginevyo, tukifika tutachukulia hatua za kinidhamu ambazo pengine zita
So this is how you can download WhatsApp status videos.